Yep, habari marafiki, karibu kwenye YouTube channel yangu, na siku ya leo naenda kuwaletea ni namna gani ya kuweza kudownload movie au video yoyote kutokea kwenye platform ya LinkedIn. Na kama unavyotambua, LinkedIn ni application au platform inayohusiana na masuala ya biashara na masuala ya ajira, na imekuwa ikitumika ulimwenguni kote, hasa kwa wanaohitaji kazi. Pia imetumika kwa waajiri na waajiriwa, pia imetumika na makampuni mbalimbali hasa kwenye masuala ya kibiashara. Ila kumekuwa na changamoto kubwa sana ya watu kuweza kudownload video kupitia platform hii ya LinkedIn. So leo hii marafiki, naenda kuonyesha ni namna gani ya kuweza kudownload video yote kutoka kwenye platform hii ya LinkedIn. Na kama tunavyotambua kwamba LinkedIn ipo chini ya kampuni ya Microsoft. So bila kupoteza wakati, naomba twende tukatambue namna gani ya kuweza kudownload video yoyote kutokea kwenye platform ya LinkedIn. Kitu cha kwanza kabisa, kudownload application kupitia platform ya LinkedIn inakulazimu uwe na application nyingine yoyote ambayo inaweza kukusaidia kuweza kudownload. Hivyo kitu cha kwanza ni kuweza kutambua application ipi inaweza kawa nzuri zaidi kukusaidia kuweza kudownload video hiyo unayohitaji kudownload kupitia platform ya LinkedIn. Hivyo procedure ya kwanza, tutaenda kwenye Play Store. Kisha kwenye Play Store tutasearch app to download LinkedIn videos. Uta click, zitakuja application nyingi ambazo zitaweza kusaidia wewe kudownload video yoyote kutokea kwenye platform ya LinkedIn. Ila platform ambayo ni nzuri na ina MB chache ni hii hapa, imeandikwa LinkedIn Video Download My Store Managed by Rajesh. So nitaenda kudownload hii hapa kwa sababu ina MB chache na ni ya haraka na ina speed kubwa kwenye kuweza kudownload video kutokea LinkedIn. Nitakliki hapo, nitafuata, nitabinya install, nitasubiri iweze kujaa. Na ukiangalia MB hapo zinazochukuliwa ni MB 3.51, na ukiwepo sehemu yenye mtandao mzuri kwa haraka unaweza kaidownload kwa spidi hiyo kubwa. Baada ya kudownload unaweza ukai open ukaona jinsi ilivyo. Anakuuliza hapa kwamba je, unakubali picha na media zozote kuweza kutumika kwenye application hii? Utasema ndio. Kwa hiyo hii LinkedIn Downloader itakuwa na mfumo huu. Sasa tuende kabisa kwenye application yetu ya LinkedIn na tuweze kuichukua hiyo video tuweze kuidownload. Hivyo utaenda kwenye application ya LinkedIn, hii hapa LinkedIn itafunguka namna hii kama zilivyokwisha kufunguka. Sasa mfano naenda kuonyesha wa video ambayo unahitaji kudownload kupitia kutoka huku LinkedIn. Mfano kwenye profile yangu hapa tayari hapa nina video mbalimbali ambazo nimezikwisha posti kwenye platform hii ya LinkedIn. Mfano ni hii, taenda kukuonyesha. Okay.
In the morning when me wake up, and the blood of Jesus me take up.
Ukishaweza kuiona video yako utaiclick namna hii.
And when me feel like me I go break up, put the blood for me face and step up the cup.
Pia utaenda upande wako wa kulia utaona alama tatu zilizokaa kwa mfumo huu, utaenda kuzikliki hizo tatu.
Christian I fight some things you never see. Stronghold, demons and principality. Remember the temple.
Utaenda sehemu palipoandika share via, so utaenda kuclick hapa share via. Ukishamaliza kukliki hapa mwanzoni tu utaweza kuona linki hii. Linki hii ni ya video husika ambayo unahitaji kuidownload. Kwa haraka zaidi unaweza ukaja hapa kwenye link download direct, au ukaja hapa ukaikopi.
Keep it holy, sanctified, justified.
Baada ya kuikopi unatoka nje kabisa, Unaenda kwenye application yako ile ya LinkedIn Downloader. Ukifika hapo utaipesti hapa. Baada ya kuipesti utabinya alama hii inayoonyesha ni download, utaikliki. Baada ya muda itakuwepo tayari imekamilika. Na ukitaka kujua kwamba tayari umedownload video yako, ukienda kwenye gallery yako utaweza kuiona. Baada ya hapo utaweza kwenda kwenye gallery yako kwenye album ili kuweza kuiona ulichoweza kudownload, na itafunguka hii hapa, itaonekana tayari umekwisha kudownload. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi na fupi kwa haraka kwa kuweza kudownload video yoyote kutokea kwenye platform ya LinkedIn. Procedure haraka ya kwanza kama nilivyokwisha kusema ni kuweza kuwepo na application hii ya LinkedIn, hasa kwa wale wanaotumia simu. Ukisha kuwepo na application hii ya LinkedIn, inabidi uwepo na application yoyote ya kuweza kusaidia kudownload video kutoka kwenye platform ya LinkedIn. Mfano wa hii application inaitwa LinkedIn Downloader. Ukishaweza kudownload platform hii ya kwako, utalazimika kwenda kwenye application yako hii ya LinkedIn. Ukiweza kuingia ndani kwenye video yoyote ile ambayo utahitaji kuidownload. Mfano wa video nyingine labda ni hii, nitaenda kuikliki hapo, nitakuja hapa namba 3 kwenye hivyo vipengele nani vitatu. Baada ya kukliki hapo, nitakuja sehemu palipoandikwa share via, nitaiclick na ndipo hapa nitakopi linki hii, nitatoka kabisa nje, nitaenda kwenye LinkedIn download, then hapa nitapaste, then nita download. Kliki hapo kwenye download, weka, unaweza ukai open kama unavyoona tayari hapo nimeshakwisha download video yangu hii. Na video hii unaweza ukashare sehemu yoyote, iwe ni kwa WhatsApp, iwe ni kwenye platform yoyote ya social media. Okay guys, nawashukuru sana. Kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kulike na comment kwenye YouTube channel yangu. Asante sana kwa elimu.